Lakini kuna mapando ambayo yalipandwa kwenye madhabahu za kipepo ambazo huenda jina lako lilitajwa, huenda picha yako ilipelekwa, huenda nguo yako ilipelekwa, huenda chochote kile kilipelekwa kule, na mwisho wa siku unajikuta unakwama na unashindwa kuelewa wapi unaweza ukapata msaada. Mungu akusaidie kabisa. Jaribu kuangalia, huenda nyumba unayoishi aidha umepanga basi ina hiyo changamoto, au hata kama umenunua, ulinunua kiwanja ukajenga, lakini angalia aliyekuuzia na aliyeuziwa na aliyekuuzia. Jaribu kuangalia, huenda kuna maagano yalishawahi kuwekwa kwenye hivyo viwanja, vinatoka kwenye mikono ya watu na watu wamekuwa wakiachilia sadaka kwenye madhabahu zao. Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana, ametujalia tumepata kibali kingine cha kipekee kabisa. Mimi kukutana na wewe kwa njia hii hapa madhabahuni ni neema ya Mungu. Kwa kweli tunafahamu changamoto wakati mwingine zinakuwa nyingi sana sana sana, na hasa kwenye mambo haya ya kuendelea kumtafuta Mungu. Najua kunakuwa kuna mapingamizi mengi, kuna changamoto nyingi, adui ama ibilisi anakuwa anaweka vikwazo vingi, wakati mwingine neno hili ama maombi haya sikufikie, lakini kwa msaada wa Mungu tumeendelea kutenda makubwa, kwa msaada wa Mungu tumeendelea kujulishana, kwa msaada wa Mungu tumeendelea kuelekezana, kwa msaada wa Mungu tumeendelea kuombeana, na tunauona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu siku zote na wakati wote. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo ni Jumapili na namshukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia kwa almost wiki nzima hii ambayo inakamilika, tumeuona mkono wa Bwana. Kuna maombi ambayo tulikuwa tunayaomba, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunamsihi Mungu, na nikakwambia kabisa haya mambo yanahitaji mwendelezo, yanahitaji mwendelezo kabisa, kwa sababu watu wamekwamishwa kwenye maeneo ambayo hawakutakiwa kubaki walipo. Na ukitazama, ukijaribu kuangalia ile cycle ama ule mzunguko ambao umewazunguka na kuwafanya wasiweze kutoka mahali ambapo walitakiwa watoke, ni nguvu za adui zimeendelea kuwashikilia. Na ukijaribu kutathmini na kufanya nini assessment ya ndani sana, utagundua kuna namna wakati mwingine maagano yalishawahi kufanyika ambayo yanawafanya watu washindwe kutoka, na shetani anapata uhalali wa kuendelea kuyakamata maisha yako, shetani anapata uhalali wa kuendelea kuishikilia ndoa yako, shetani anapata uhalali wa kuendelea kuwatesa watoto wako, shetani anapata uhalali wa kuendelea kuachilia magonjwa kwenye maisha yenu, shetani anapata uhalali wa kuhakikisha hamvuki kwenye mambo yenu, anaendelea kukamata uchumi wenu. Kwa nini? Kwa sababu yapo maagano ambayo wakati mwingine yalishawahi kuwekwa na mababu na mabibi, na ukitazama kwa undani sana unagundua hivi vitu vipo kabisa, vipo kabisa. Na Mungu akusaidie, aidha unajua ama haujui, lakini hili jambo limekuwa likiendelea sana, na hivi vitu vimekuwa vikienda generation to generation mpaka pale atakapopatikana mtu ambaye ataamua kusimama na Mungu vizuri kabisa na kuamua kuivunja hii cheni ili isiweze kuendelea, iishie pale ambapo imetakiwa iishie, pale ambapo utaamua kuikata wewe, kuanzia kwenye maisha yako na kizazi kinachoendelea, na watu wengine waweze kupona kupitia wewe, kwa sababu yapo maagano ambayo yaliwekwa, kama sio na wazazi wako basi na wazazi wa wazazi wako, na hata kama sio wazazi wa wazazi wako, yani babu na bibi, basi wazazi wao pia kuna namna waliwahi kushiriki haya mambo. Hivi vitu huwa haviji tu kienyeji, yani shetani hawezi kupata kibali cha kuendelea kunyanyasa maisha yako kama hana kitu ambacho alitengenezewa msingi wake. Sijui kama unaelewa vizuri. Sisi tayari tulishakombolewa na damu ya Yesu. Sisi tayari tuko huru chini ya uvuli wa Mungu Baba. Lakini ukiona kuna haya mambo yanaendelea, ujue kuna mtu alitengeneza mazingira ya kuruhusu. Kuna mlango ambao ulifunguliwa, na huo mlango sasa ndo tunaenda kuutazama. Mungu atatupa neema, nadhani Mungu atatupa neema kwenda kuzingatia maombi rasmi kabisa kwa ajili ya kuangusha madhabahu, kubomoa madhabahu ambazo ni za kipepo kabisa na zilipandwa, madhabahu ambazo watu walitoa sadaka kwa ajili ya maisha yako kutokuendelea mbele. Watu waliandika majina yako, majina ya familia kwa ajili ya ninyi kutokufanikiwa. Na ukiwatazama wao waliofanya hivi, sio kwamba walikuwa wanafanya kwa mtazamo wa ubaya, lakini ndo kitu ambacho sasa hivi kinavunwa kwa ubaya. Sijui kama unaelewa vizuri. Waliingia maagano kwamba tunataka hiki ama tunahitaji hiki, na kwa sababu tunataka hiki basi na madhabahu, kwa sababu ni lazima ipokee sadaka, yani nguvu ya madhabahu inategemea na sadaka pia unazozitoa. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata madhabahu zao za kipepo ambazo amekuwa akizipanda mara kwa mara, kuna sadaka ambazo amekuwa akitoa. Sijui kama unaelewa. Sasa ndo kuna huo uchaguzi, sadaka gani ambayo ilichaguliwa itolewe. Kuna watu sadaka wakatajwa majina yao kwamba hawa bwana wao wataendelea tu kudili nao, nguvu za adui zitaendelea tu kudili kwamba anyway wasivuke level hii ya masomo, anyway basi wasipate watoto, ama waolewe nyumbani, wasipate ndoa, ama kuna changamoto hii, yani changamoto za kiuchumi ama afya, magonjwa basi yawe tu ya kurithi kwenye familia yetu, anaumwa huyu anaumwa huyu, na unakuta ugonjwa ni ule ule, wengine wanafariki kabisa, magonjwa hayaonekani hospitali, changamoto zimeendelea kuwa hivyo. Lakini kuna mapando ambayo yalipandwa kwenye madhabahu za kipepo ambazo huenda jina lako lilitajwa, huenda picha yako ilipelekwa, huenda nguo yako ilipelekwa, huenda chochote kile kilipelekwa kule, na mwisho wa siku unajikuta unakwama na unashindwa kuelewa wapi unaweza ukapata msaada. Mungu akusaidie kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa tu introduction, nadhani tutapata neema ya kwenda kuingia deep kabisa katika masomo ya madhabahu, masomo ya madhabahu, uijue madhabahu ya Mungu na inafanyaje kazi, lakini pia uijue madhabahu ya adui na inafanyaje kazi kwenye maisha yako. Kuna watu leo hii wanaishi kwenye nyumba ambazo zilishawekewa madhabahu, kwa hiyo wanajikuta hawaendelei mbele, wana struggle, magonjwa, ndoa, changamoto kila siku. Wanajaribu kutazama, mbona kama kipindi cha nyuma hatujawahi kuwa na hivi vitu, mbona kama kipindi cha nyuma hatujawahi kustruggle kwenye uchumi, lakini tumehamia kwenye nyumba. Na wakati mwingine watu wameshindwa kuelewa kwamba tatizo ni nini. Lakini jaribu kupiga tathmini yako sasa hivi, jaribu kuangalia, huenda nyumba unayoishi aidha umepanga basi ina hiyo changamoto, au hata kama umenunua, ulinunua kiwanja ukajenga, lakini angalia aliyekuuzia na aliyeuziwa na aliyekuuzia. Jaribu kuangalia, huenda kuna maagano yalishawahi kuwekwa kwenye hivyo viwanja, vinatoka kwenye mikono ya watu, na watu wamekuwa wakiachilia sadaka kwenye madhabahu zao kwamba hiki kiwanja na kitunza, hakuna mtu atakipata, na unakuja kujikuta bahati mbaya kimeuzwa na unakuja kununua wewe na unajikuta haujakikomboa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kunakuwa kuna maagano yanaendelea kufanya kazi. Kuna watu tangu wahamie kwenye nyumba fulani, aidha wamepanga au wamejenga, wanajikuta kuna ndoto na ziota za ajabu sana, wanajikuta mtoto anapoteza uelewa shuleni, wanajikuta magonjwa, changamoto, ndoa zinapitia mambo ya shida ya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna maagano ambayo walishindwa kabisa kupambana nayo. Kuna maagano kwenye madhabahu za kipepo ambazo walishindwa kutumia damu ya Yesu, walishindwa kuliita jina la Yesu, yani walikosa mbinu ambazo zinaweza zikawasaidia, walikosa mbinu ambazo zinaweza zikawapa nguvu ya wao kusimama na kupambana kwa kutumia jina la Yesu ambalo ni ngome imara. Walishindwa kusimama na kupambana kwa kutumia damu ya Yesu, kutumia moto wa Roho Mtakatifu ili waweze kupata ukombozi kwenye vitu ambavyo vimeendelea kuwatesa mahali walipo. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe kibali. Tutaingia rasmi kabisa kwenye haya maombi na mafundisho ya ndani sana, ya ndani sana. Kuna vitu nilitamani sana tujifunze kwa wiki hii, lakini naona kama Roho Mtakatifu ananihamisha, ananipeleka moja kwa moja kwenye hili jambo, lakini namuamini sana Roho Mtakatifu. Tutapata nafasi nzuri, hatuta rush kwenye haya masomo, tutaenda taratibu kabisa tuweze kuelewa msingi wa tatizo lako ni nini na namna gani ya kupambana ili uweze kupata ukombozi kwenye maisha yako. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Tumekamilisha wiki vizuri kabisa, tunaenda kuanza wiki mpya. Inakuwa ni wiki ya ushindi kabisa kwenye maisha yako, ninakuombea hivyo, na kwa sababu ni wiki ambayo unakwenda kuona mkono wa Bwana, nataka niombe kuhusiana na mikono yako inayofanya kazi, mikono yako inayopambana katika biashara, mikono yako inayopambana katika kazi. Umekuwa busy unajishughulisha, Mungu akabariki kazi ya mikono yako. Naomba nikusomee kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Na Mungu akathibitishe kazi ya mikono yako. Kama ni biashara, unaingia kwenye duka, unaingia kazini, unaingia kupambana kwa namna fulani kwenye uchumi wako, ujasiriamali, mambo yote ambayo yanakuingizia fedha kihalali, Mungu na akathibitishe unachokifanya kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Hii ni wiki ambayo inakwenda kukupa ushindi, ni wiki ambayo inakwenda kukupa kibali, ni wiki ambayo unakwenda kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yako, na hata minyororo ya adui ambayo kuna namna imekukamata kupitia maagano mbalimbali na madhabahu ambazo zimeendelea kuwekwa, zimeendelea kuwa hai mahali zilipo, basi Roho Mtakatifu aanze kuingilia kati na kuachilia ukombozi wakati tunajiandaa, na anazidi kuliandaa somo hili ili kuliachilia kwenye maisha yetu, basi tukaanze kuona mkono wa Bwana ukianza kututoa, kutuvusha na kutusaidia kabisa na kutuwezesha tuweze kupata ushindi. Ninaibariki wiki mpya kuanzia Jumatatu tunayoingia, ninaiweka mikononi mwa Mungu mpaka siku ya Ijumaa ikawe na kibali, tukaone flow za fedha zikimiminika kwenye maisha yetu, tukaone mafanikio, tukazione faida, tukaone matokeo mazuri kwa kile tunachokifanya kwa mikono yetu. Usisahau neno la Mungu linasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nenda ukabarikiwe, nenda ukafanikiwe, na nenda ukauone mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Mungu akutunze, nikutakie wakati mwema.